Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, okay, ni katika kipindi chako cha Amka na Magazeti, Amka na Magazeti leo hii ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe ni 30 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2023. Unapenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoweza kuandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi Jumatano hii ya leo, asubuhi yetu ya leo, katika uchambuzi wetu wa vichwa vya habari kwenye kurasa za mbele, na anza kukufungulia kabisa kurasa hapa mezani la gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi kama unavyoona hapo katika habari picha katika kurasa zake za mbele kabisa, yale ambayo yaliyojiri, tunaanza kukujuza kwamba moto wazuka kiwanda cha uchapaji Mwananchi. Soma taarifa hiyo kuhusu tukio hilo la moto katika ukurasa wa pili. Huko nako katiba mpya bado ya moto. Hiyo ni nia ya serikali kuweza kutaka kutoa elimu ya miaka 3 kwa umma, yaibua mjadala mkali miongoni mwa wananchi wakiwa na mawazo tofauti tofauti. Okay, naam, hiyo ni katiba mpya bado ya moto. Okay, naam. Pia utapata taarifa hii kuhusu sakata la upigaji kule Mbeya. Hao ni madiwani watajwa, mmoja atoroka hivyo asakwa. Okay, hiyo ni sakata la upigaji kule Mbeya. Madiwani watajwa, mmoja atoroka hivyo asakwa. Okay, hilo ni gazeti lako la Mwananchi katika habari kuu tukiliona. Nipashe Mwanga wa Jamii ndo gazeti ambalo ninalo hapa mezani, na lenyewe kwenye habari kuu hapa linatujuza kwamba askari polisi 6 mbaroni tuhuma mauaji kwa risasi. Ni wapi imekuwaje? Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Hapa inasemaje kwamba sakata la bandari. Okay, hiyo ni sakata la bandari, bunge latoa msimamo. Ni upi? Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 kuhusu sakata la bandari, bunge latoa msimamo. Huko nako kikokotoo mafao cha ibua hoja ekule ebungeni. Okay, hichi ni kikokotoo cha mafao cha ibua hoja ekule ebungeni. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Fili avunja ukimya sakata na Robertino asema yupo sana Simba try again, naye aeleza mazito amtaja Ngoma na Onana. Okay, nam. Hiyo ni Nipashe upande wa michezo na burudani. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe kwenye habari kuu hapa linatujuza kwamba Ausgeli aliahidiwa milioni 50 mauaji wa dada wa bilionea Msuya. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huko Tanzania yafundisha amani wabunge na maziwa makuu. Okay, naam. Hapa inasema kwamba Samia asema tumieni fursa mapinduzi ya viwanda, aita wawekezaji hoteli, ataja mvuto wa Zanzibar, akagua azindua miradi, asifu mama kuokoa wajawazito watoto, hivyo azishukuru NMB, CRDB, miradi ya shule na soko. Okay, ni Samia asema tumieni fursa mapinduzi ya viwanda. Okay, nam, napendeza. Naye spika azua mjadala wa bandari bungeni. Ni taarifa nalo kuhusu sakata utaipata katika ukurasa wa 3.
Okay, naam. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Yanga yaipiga tano tena yakaa kileleni. Yanga yapiga tano tena yakaa kileleni. Huku nako Robertino ataka mechi za kirafiki. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku, ndo linalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba mbaroni wakituhumiwa kuiba pikipiki tatu za serikali. Ni wapi imekuwaje? Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako watu wanyongwa kwa shambulizi la bomu nchini Iraq. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 19. Naye Rais Samia aweka jiwe la msingi school ya milioni 600 iliyojengwa na NMB. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8. Okay, kule bungeni wanasemaje? Dodoma, huyu ni spika atoa msimamo mjadala wa bandari, asema bunge limemaliza kazi, labda upelekwe kwa utaratibu mwingine, ataka wabunge waendelee kupokea maoni ya wananchi. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako LHRC yatoa ushauri mchakato wa katiba, bila kusahau Mwigulu asema serikali kuendelea kulinda thamani ya shilingi. Okay, ni Mwigulu Nchemba asema serikali kuendelea kulinda thamani ya shilingi. Okay, na Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, habari inatujuza kwamba kikosi cha Twiga Stars cha wekwa hadharani kuingia kambini Septemba tarehe 7. Okay, naam, hapo katika habari picha tukiona huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wa pili kushoto akifurahia wasanii wa ngoma za asili ya Zanzibar Kibati wakitumbuiza wakati wa sherehe za uwekezaji wa jiwe la msingi viwanja vya kufurahisha watoto Kazimkazi mara baada ya kuweka jiwe la msingi jana mkoa wa Kusini Unguja. Hapo katika habari picha. Uhuru kweli daima ndo gazeti ambayo nalo hapa mezani na yenyewe katika habari kuu hapa tukilinyumbua inazojuza kwamba polisi 6 watiwa mbaroni tuhuma za kujeruhi. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Uhuru bado linatujuza kwamba katika Kizimkazi Festival 2023 Rais Samia akumbusha majukumu kwa viongozi. Okay, naye askofu mkuu mteule Malasusa afunguka. Huyo ni askofu mkuu mteule wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, si mwingine bali ni Alex Malasusa. Ameweza kumshukuru Mungu kwa kukamilika mchakato wa uchaguzi na taratibu za hapo. Hivyo kiundani zaidi taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kutajua kipi alichoweza kufunguka zaidi askofu mkuu mteule Malasusa afunguka. Na huko nako bungeni, bunge latoa hofu uwekezaji wa bandari. Spika asema maoni yanayotolewa yanaendelea kutolewa, wataishauri serikali kuyazingatia. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Uhuru tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba si mwingine huyo ni Kane azidi kutakata kwa nchini Ujerumani. Huyo ni nahodha wa England Harry Kane mwisho mwa wiki hii alizidi kutakata baada ya kufunga mabao mawili wakati wa timu yake ya Bayern Munich ikiibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya FC Augsburg. Okay, naam, huku nako 0-4 idadi ya michezo iliyoshinda JKT Queens katika michuano ya CECAFA hadi sasa. Okay, naam, huku nako Rais Samia arekodi filamu nyingine. Rais Samia arekodi filamu Nyingine. Naye Gamondi awafungia kazi kina Msonda. Huyo ni kocha wa Yanga Miguel Gamondi amepania kuinoa vyema safu yake ya ushambuliaji kuwa na makali zaidi katika mechi za ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Naam, Wamachinga sauti ya wanyonge ndio gazeti ambayo hapa mezani, na lenyewe kwenye habari kuu kabisa hapa kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Lea kutamatisha tatizo sugu umeme vijijini. Hao ni waendeleza kwa vitendo dhamira ya kupeleka neema ya umeme wa uhakika kwa wananchi, hivyo wakamilisha kituo cha kupoza umeme Ifakara chenye uwezo wa megawatts 20 wa msongo wa kilovolti 220. Okay, naam, inapendeza. Huko anasemaje Profesa Mbarawa? Naye Mbarawa ataka spidi miradi ya barabara, hivyo awataka wakandarasi kuongeza wataalamu na mitambo ili kazi ziende haraka. Okay, huyo ni Profesa Mbarawa acharuka, hivyo ataka spidi miradi ya barabara. Okay, yanapendeza. Wamachinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Singida Big Stars ya achana na Hans van der Pluijm. Huko nako Dar es Salaam Yanga African ya uwa 5-0 tena, Maxi apiga 2. Naye Simon Msuva ajiunga na JS Kabylie ya kule Algeria. Hiyo ni Simon Msuva ajiunga rasmi na timu ya JS Kabylie ya kule Algeria. Okay, na jamvi la habari katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba wakazi Ngorongoro watoa ya moyoni, walaani kupigwa kwa waandishi wa habari wakitekeleza majukumu yao, hivyo wataka serikali iwachukulie hatua kali za kisheria wale wanaopotosha uhamiaji wa hiari, hivyo wasisitiza nia njema ya serikali kuhamisha wananchi inapaswa kuungwa mkono. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Jamvi la habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Yanga mwendo wa 5G kwenye ligi, Gamondi asema hatani, atoa onyo kwa yoyote anayekuja mbele yake. Okay. Naam. Na kocha wa Simba Sports Club apewa dakika 180. Okay, huo ni upande wa michezo na burudani. Jumatano hii ya leo, Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ndio gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Balozi Karume aibua mapya, agoma kukata rufaa, adai bado mwanachama hai wa CCM. Okay, naye Kachero mkuu mpya huyu hapa ni balozi wa Kachero na diplomasia, alianza utumishi wa umma mwaka 1977, uzoefu na ubobezi wake kuimarisha TISS. Okay, Kachero mkuu mpya huyu hapa. Okay, naam. Raia Mwema tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatizama kwamba Enyimba Remo Stars nje mabingwa Afrika, au ni Enyimba Remo Stars imeweza kutupwa nje katika mashindano ya mabingwa barani Afrika. Na Azam FC wanarambaramba kulikoni sasa, waamue kwa busara mipango yao. Okay, ni upande wa michezo na burudani. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ni gazeti nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba kama wabovu njooni nyie. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga African ya kwea kileleni kibabe Maxi kama kawaida, mashabiki watamba.
Okay, ni 5-0. Mtanange uliweza kupigwa au ni Dar es Salaam Yanga African waliweza kutoka kifua mbele, bila kusahau mechi ijayo VPL ni Dar es Salaam Yanga African versus Namungo ambao mtanange utapigwa katika viwanja vya Azam Complex. Okay, bila kusahau kwenye ligi kuu bara siku ya Alhamisi ni Singida Fountain Gate versus Kitayosce ambao mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni. Hiyo nasemaje? Hii sasa ni zamu yake Kitayosce, wamemshusha mwingine na JKT kuchukua ndoo hii leo. Okay, naam, hayo ndio magazeti ya siku hii ya leo, siku ya Jumatano kabisa, ikiwa tarehe ni 30 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara hivi vichwa vya habari katika magazeti haya, kuweza kunyumbulia zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.